Ripoti ya leo ubaoni.
Yes, asante sana msikilizaji wa EFM. Jina langu Veronica Frank. Leo Jumanne ni siku njema sana na matumaini umzima wa afya kabisa. Leo tuna nafasi nzuri sana kuendelea na mwendelezo wa ule mkasa ambao tumeanza nao toka wiki iliyopita wa ndugu yetu anaitwa Maria. Maria na mengi sana kuzungumza pamoja nasi. Yes, kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya jana. Maria sasa amepata sehemu mpya kabisa. Na Maria anasema na matumaini mapya na sehemu hii kwa sababu mtu huyu ambaye nimeelezwa ni mtu ambaye anampenda Mungu. Hata nyumba yake pia kuna mabango ambayo yanaonyesha ni mtu mwenye kumcha Mungu kwa jumbe mbalimbali alizoziandika. Maria anasema ni nyumba ambayo yuko baba, yuko mama na watoto watatu. Amepelekwa hapa na mama ambaye aliguswa na maisha yake baada ya kuona anafanya kazi kwa mama Kibonge kule hakuna chochote. Shilingi 20,000 ndio mshahara ambao analipwa. Maria anaona bora mshahara wa shilingi 20,000 kuliko kabisa kukosa kabisa. Nini ambacho anatueleza ndugu yetu anaitwa Maria? Karibu sana leo tusogee mbele zaidi na tuyafahamu mengi ambayo Maria akitueleza. Asante kwa Airtel Tanzania wahisani wetu. Na mimi napenda tu kukuambia leo kuhusiana na kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi ambacho kinapatikana katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch kwa gharama shilingi 75,000 tu za Kitanzania. Kifaa hiki cha 4G Pocket Wi-Fi ukiwa nacho una uwezo wa kuunganisha watu wasiozidi 10 na wenyewe wakapata kufurahia ile spidi ya Airtel Super 4G ambayo hii ina kasi zaidi na hii inaturahisishia kazi zetu hakika. Unaweza ukadownload faster, ukastream faster, ukaupload kazi zako faster. Hii ni Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na kifaa hiki pia unaweza ukaifurahia hii kasi zaidi. Ni muda wetu mzuri wa kuweza kucheza mchezo wa Mshindi Milionea ambao kwa hakika unatufanya tutoboe kiulaini. Na ndio maana nakwambia Mshindi Milionea toboa kiulaini, kwa sababu hata wewe unaweza ukatoboa kiulaini. Unaweza ukajipatia pesa, nataka nikwambie sasa hivi unaweza ukajipatia pesa ambayo ni nzuri ikakufanya ukafanya kitu cha maana. Haya mambo si ubabaishaji, ni uhakika. Na mimi nikikwambia uhakika niamini mimi, kwa sababu hatunaga ubabaishaji. Tunachozungumza ndicho ambacho kinakuwa. Sasa hivi ukicheza mchezo Mshindi Milionea, basi baada tu ya ripoti ya leo draw ikichezeshwa, kuna jambo linaweza likatokea kwako. Niamini mimi. Mimi nataka nikuelekeze namna ya kuweza kucheza mchezo wa Mshindi Milionea ambao kwa shilingi 1000 yako inaweza ikafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Hakikisha kwenye simu yako unakuwa na kiasi cha shilingi 1000 ya Kitanzania. Ikiongezeka inakuwa ni jambo jema, kwa sababu kadri unavyoendelea kucheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unaendelea kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Nataka nikuelekeze namna ya kucheza. Nenda kwenye menu ya simu yako. Baada ya hapo chagua namba 4 ambayo ni lipa bill. Alafu weka namba ya kampuni ni 32 11 11. Alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937. Alafu weka kiasi cha pesa. Tunaanza na shilingi 1000. Weka, cheza sasa hivi Mshindo Milionea, kuna jambo linaweza fanyika kwako. Baada ya hapo tunasubiri draw ya mchezo. Na draw ya mchezo ni baada tu ya ripoti ya leo. Draw inachezeshwa hapa, mshindi anapigiwa simu live kabisa, anajinyakulia kitita chake cha pesa. Sasa anaweza akawa mshindi ni wewe. Kwa hiyo usiache siku hii ikapita hivi hivi, hakikisha unacheza. Cheza sasa hivi, mambo yanakuwa ni mazuri kwako. Cheza mara nyingi zaidi kuweza kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Mshindo Milionea, toboa kiulaini. Safari ya ndugu yetu anaitwa Maria, safari yenye mengi makubwa na mazito katika maisha ambayo amepitia. Maria anasema, imani yangu ni kuishi kwa amani katika nyumba hii. Nimepokelewa na mama ambaye ni mcha Mungu na baba mcha Mungu na watoto pia wanalelewa katika misingi ya kumcha Mungu. Maria anasema, nipo katika maisha mapya sasa. Nimekuja kufanya kazi katika mazingira mapya. Nimetoka kule kwa mama Kibonge. Ni mbali sana kutoka hapa na kwa mama Kibonge. Huku tuliko ni mjini kabisa. Maria anasema mama huyu mwenye nyumba aliweza kunikaribisha na kuweza kunitambulisha familia yake. Ana watoto watatu, wawili wanasoma na mmoja bado mdogo, na pia mme wake yuko hapa na yeye. Anasema sisi tunaishi hao kwenye nyumba yetu. Napenda nyumba ikiwa safi, napenda mtu ajue kujifanyia kazi zake na sio kila kitu kuhimizwa. Ni hayo tu, ukiyafanya vizuri na kuhakikisha watoto wangu wanakula kwa wakati, wanakuwa na mavazi masafi na kila kitu ambacho kinakuwa kinakuhusu kukifanya kwa weledi, tutaishi kwa amani. Nikaambia asante mama, nami nitafanya vyema kabisa. Akanikaribisha na kunionyesha mahali ambako nalala.
Nikapafurahia, ni kitanda kizuri kabisa, mashuka mazuri, yani kuna kabati kabisa la nguo la dada wa kazi. Kwa hiyo nikafurahia kwa kweli, mazingira ni tofauti kabisa na huko ambako mimi nilikuwa natoka. Nilikuwa nalala kwenye banda la mama Kibonge, leo naanza kulala kwenye kitanda. Niliona ni maisha mazuri. Maria anasema nyumba hii ni nyumba ambayo ni kubwa. Nilipotazama nikaona kama ni nyumba ambayo inahitaji usafi. Nilianza kufanya usafi. Nilitumia kama siku 4 kufanya usafi kwenye nyumba hii. Yote kwa sababu niliahidiwa shilingi 20,000 kwa mwezi, na nikaona ni watu tu wazuri wanamcha Mungu, na mimi nikawa nimejitoa kweli kweli kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Watoto wake ni watoto, unajua tabia za watoto watundu, lakini mimi kwangu hawakunipa shida. Nilifanya tu kazi zangu. Niliamka saa 11 kamili asubuhi. Nilifanya usafi kama kawaida, niliweza kuandalia chai watoto, niliwasubiri watoto waamke. Walipoamka waliweza kujiandaa na wakapata kifungua kinywa, na nilikuwa nikiwachukua watoto na kuwavusha barabara. Na huko kulikuwa na kigari kidogo ambacho ni cha shule, kilikuwa kinawabeba na kuweza kuwapeleka shuleni, wanaita school bus. Na mambo hayo mimi nimekuja kuyajulia hapa nilipoanza kuishi kwenye familia hii, mambo ya school bus na nini. Maria anasema nikawa narudi na kuendelea na kazi zangu kama kawaida. Mama huyu yeye alikuwa ni mama wa nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunashinda naye tu hapa nyumbani. Nakumbuka nilishajitoa kwa dhati kufanya kazi kwa bidii, na nilipomuona mama huyu na jinsi ambavyo niweza kutambulishwa, niliamini mama huyu atakuwa ni mama mwema, na kwa sababu ni mama anayemcha Mungu. Mara nyingi alipenda kusikiliza nyimbo za dini. Maria anasema nimekaa siku kadhaa, ikafika siku ya Jumapili. Yule mama kule alikuwa ameniambia hawa watu ni watu wenye kumcha Mungu, kwa hiyo lazima uambatane nao kwa sababu ni watu wenye kumcha Mungu. Utaambiwa uende kanisani, inabidi uende kanisani. Ni mahusia ambayo aliweza kunipa yule mama. Na mimi kwa sababu nilishaambiwa, kwa hiyo niliweza kufanya usafi mapema sana, nikajiandaa, nikawa nasubiri yule mama aniambie nijiandae kwa ajili ya kwenda kanisani. Lakini aliniambia andaa watoto, nikawaandaa watoto. Akaniambia basi hakikisha unaandaa chakula, tutarudi tukute chakula kiko tayari. Nikasema sawa. Kwa hiyo aliweza kuondoka yeye pamoja na familia yake wakaenda kanisani. Mimi nikabaki nikaendelea na shughuli zangu. Waliporejea wakakuta chakula nimeshaandaa, lakini mimi njaa iliniuma kwa sababu wao waliondoka asubuhi na nikategemea labda watawahi kurudi. Wakaja wakarudi kwenye mida kama ya saa 10 hivi ndio wakiwa wametoka kanisani. Kwa hiyo sasa, kwa sababu njaa iliniuma, nikawa nimepika nimekula chakula. Huyu mama akaniuliza vipi? Nikamwambia mama, mimi nimeshakula. Akaniambia ah, umeshakula? Nikamwambia ndiyo. Nakumbuka huyu mama akaweza kuniita, Maria njoo. Akaniambia, Maria, unawezaje kula chakula na kati wenye nyumba bado hawajala? Nikanyamaza kimya. Akaniambia hiyo ni ishara ya kiburi. Kwa nini unanyamaza kimya? Ina maana hujafundishwa huko na wazazi wako? Chakula wanaanza kula wakubwa. Kwa hiyo ina maana sisi tunakula makombo ya wewe uliokula. Yaani wewe umekula chakula, umechagua kilicho kizuri, alafu sisi ndio umetuachia makombo. Mama ambaye alikuwa anazungumza taratibu, kwa maneno anayozungumza na maisha ambayo anaonekana anaishi, hata huwezi ukatarajia kama anaweza kaniambia hivyo, kwa sababu nimekaa nisile nisubiri mpaka waje jamani. Nikamwambia mama, naomba unisamehe, nimekosea. Akasema usifanye hivyo siku zingine, unasikia Maria? Yaani mume wangu hawezi akala makombo, yaani wewe uchukue chakula ule afu ndio tubakishie sisi, wewe ni nani humu ndani? Nikanyamaza kimya. Ndipo nilipoweza kuanza kuziona rangi za huyu mama. Anaongea taratibu na ukimuona ni mwema kweli kweli, na jinsi ambavyo anasikiliza nyimbo za dini unamuona kabisa ni mtu wa dini. Huwezi kuamini kama anaweza kumnyanyasa mtu mama huyu. Maria anasema sikuacha kuiona rangi yoyote kwa huyu mama, rangi zote niliziona kwa huyu mama. Maria anasema nyumba hii ni nzuri, lakini sikuweza kula pamoja na watu wao mezani. Nilikula jikoni, japo wao hawakunipa mabaki ya chakula kama ambavyo alikuwa akifanya yule wifi yangu kule nilikokuwa nakaa naye, ila walikula wao, ndo mimi naenda kula jikoni. Mpaka nitakapotoa vyombo ndo tena kula jikoni, na maisha mengine yanaendelea. Mama huyu alikuwa ana maneno yenye kuumiza moyo sana. Anaweza kaniambia chakula hiki kwenu kipo, yaani hiki chakula kwenu mnakula, si umekikuta hapa, kiheshimu basi. Maneno kama haya huyu mama alikuwa akizungumza. Nakumbuka siku moja aliniuliza saa ngapi? Hasa mimi kwa sababu sijui saa ya kutazama, Nafanya makisio. Kwa hiyo nikakisia, nikawa nimekosea. Akaniambia, ina maana wewe Maria, saa ukutani uione? Hebu soma hiyo saa, hizi saa ngapi? Nikaitazama, lakini hata nikitazama sielewi kwa sababu sijui kusoma. Nikamwambia mama ni saa fulani. Akasema wewe ni kichaa. Hiyo saa ndio inasema hivi, na maana hujui kusoma saa? Maria anasema nikahisi huyu mama anaweza akawa amejua kitu kuhusu mimi. Akaniambia, Maria hujui kusoma eh? Nikainamisha kichwa chini. Akaniambia hujui kusoma. Mzigo mwingine kwangu. Watoto wangu ndio wameniambia hujui kusoma. Kila wakikwambia wasaidie homework unaondoka, hutaki kabisa. Hujui chochote. Unashindwa kumsaidia mtoto mdogo hata hesabu za kujumlisha hujui. Mimi nilitegemea nakuwa na binti ambaye anaweza kasaidia watoto wangu homework. Aliweza kuniambia maneno haya huyu mama. Nilimwambia mama, ni kweli mimi sijui kusoma na wala sijui kuandika. Akaniambia, kwa nini usiniambie tu wakati unafika? Unataka kuniambia watoto wangu unaweza kuwalisha chakula cha mchana saa 4 kwa sababu hujui muda? Na faida gani ya kukaa na wewe? Mama huyu aliweza kuniambia maneno, nilinyamaza kimya.
Ripoti ya leo ubaoni.
Maria anasema basi toka mama amejua udhaifu wangu, ilikuwa ni fimbo ya kunichapia. Chochote ninachokifanya anasema wewe ni mjinga, ndio maana hujui kusoma na kuandika. Katika kundi la Watanzania wajinga, wewe ni bado ni mpumbavu. Hakunipa nafasi ya kwenda kanisani kama ambavyo niliahidiwa. Lakini kitu kingine ambacho kiliweza kuniuma sana, aliweza kunipa mshahara mara moja, ndo alinipa ukamilifu shilingi 20,000. Lakini siku zilivyozidi kwenda, huyu mama alinipa mshahara shilingi 10,000, akiniambia 10,000 nyingine atanipa. Ni watu ambao wanakula vizuri na maisha mazuri. Unajiuliza, hivi kweli huyu mama anashindwa kunipa 20,000 yangu? Lakini hakuona kama mimi nastahili kupata 20,000 yote. Lakini bado nilizidi kuwapenda watoto wake, bado nilizidi kufanya kazi. Siku moja nilikaa nikajiuliza, mbona wanadamu ni watu wabaya sana? Nani mwema? Ni lini nitakutana na mtu mwema katika maisha yangu akaulipa wema wangu ambao mimi natenda kwao? Nimekuja hapa nafanya kazi zangu vizuri, huyu mama aniambii fanya hiki. Ndiyo sijui kusoma na kuandika, lakini naweza kufanya kazi zangu vizuri. Kwa nini hata asilibebe hata hilo? Hakuna watu ambao wana maisha mazuri, anashindwaje kunipa 20,000 mshahara wangu? Ni kwamba hajali kuhusu mimi. Niliumia moyo na kusikitika kwa sababu huyu hajanifanyia mtu ambaye hamchi Mungu. Hii ni familia inayomcha Mungu. Mama pamoja na mume wake wote ni watu wenye kumcha Mungu. Hupokea wageni ambao ni wacha Mungu wenzao mara kwa mara. Na akija hapa mama huyu anaongea vizuri na hata huwapa wengine zawadi kama chakula waondoke nacho. Lakini mimi niliomo humu ndani napata manyanyaso makubwa sana. Huyu mama hakuishia tu hapo. Nyakati nyingine alizokuwa anakasirika alikuwa akinipiga. Nani anakupiga? Anakuambia usinichezee, usiniletee upuuzi mimi. Namkumbuka huyu mama siku zote katika maisha yangu kwa sababu sauti yake ilikuwa ni ndogo. Sio mama wa kuongea kwa kupayuka, anaongea taratibu. Na Maria anasema kwa sauti yake ya taratibu huyu mama anaweza kukuita usisikie. Lakini Maria anasema nilizidi kuishi hapa kwa sababu palikuwa pia ni mjini, na kwa sababu sikunyimwa chakula, nilikuwa nakula chakula japo peke yangu kule jikoni. Nilinawili, nilipendeza na maisha yakaendelea. Niliwapenda watoto hawa mimi kama ndugu zangu, kwa sababu walikuwa wanapenda kucheza na mimi, hasa mdogo pamoja na huyu anayemfuata. Huyu mkubwa yeye alikuwa yupo ana tabia kama za mama yake, yani mtu fulani anaongea taratibu na yeye kisilani kisilani hivi. Lakini hao wengine walikuwa wakinipenda sana, dada Maria, dada Maria, dada Maria, waliishi na mimi vizuri. Nakumbuka siku moja, ilikuwa siku ya Jumapili. Huyu mama aliniambia niandae watoto, nikawaandaa watoto vizuri, wakawa wako tayari kwa ajili ya kwenda kanisani. Mume wake naye alikuwa amejiandaa, lakini inaonekana akagaili kwenda kanisani. Sijajua walipozungumza wao, lakini baadaye nikamwona ni huyu mama anaenda kanisani yeye peke yake na watoto. Kwa hiyo baba akawa amebaki hapa nyumbani na alikuwa amebaki chumbani kwake. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea tu na shughuli zangu za hapa na pale. Maria anasema nikiwa niko jikoni, nikiwa tu naendelea na shughuli zangu, nilipogeuka nikamwona baba, nikashtuka. Nikamwambia baba, karibu, nikusaidie nini baba? Nikihisi kama labda anaweza akawa anahitaji kitu. Akaniambia hata sihitaji chochote.
Sikuwa nimeamka vizuri, kichwa kilikuwa kinaniuma, lakini sasa hivi nasikia vizuri. Nikamwambia pole baba. Akasema asante. Akasogea kabisa huko jikoni, na jiko lao lilikuwa kubwa tu la kisasa. Akaniambia, Maria, kwenu wapi? Mimi nikamwambia kwetu wapi? Akaniambia wazazi wako wako wapi? Nikamwambia babangu alikwisha kufariki, mamangu yupo sasa hivi ana mji mwingine, ameolewa na mume mwingine. Na kwenu mmezaliwa ngapi? Aliniuliza baba ili swali. Nikamwambia mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama. Kwa baba tulikuwa wengi, lakini mimi sikufanikiwa kuishi na babangu kwa sababu nilikuwa naishi na mamangu. Lakini pale nilipotaka kwenda kwa baba, baba akawa amepoteza maisha. Akaniambia pole Maria, we hujui kusoma na kuandika? Nikatabasamu, nikatikisa kichwa, yani kwamba ndio. Akasema pole, kwa nini sasa hujapata hata kusoma au ulikataa shule? Nikamwambia hapana. Nikamwambia ni story ndefu, lakini sijawahi kukataa kusoma, ila tu ilitokea. Akaniambia pole. Akaniambia nimejua kitu kutoka kwako. Wewe ni binti mvumilivu sana. Umeweza kukaa na mke wangu? Wewe ni mvumilivu sana. Ndio maana nataka kujua unatoka wapi. Hatujawahi kukaa na binti akavumilia maisha ambayo tunaishi hapa. Ndio maana nataka kujua wewe unatoka wapi. Nikanyamaza tu kimya. Akaniambia mama alikupa mshahara wako? Nikamwambia mama ananipa, lakini alinipa ule wa kwanza ndo alinipa 20,000, lakini mengine iliyofuata alikuwa ananipa shilingi 10,000, akiniambia kwamba nyingine atanipa. Akaniambia na mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi ambayo hajakupa? Nikamwambia imepita miezi 4, amekuwa ananipa 10,000 10,000. Akaniambia basi chukua hii hapa. Nikamwambia hamna baba, mama atanipa tu, atanipa tu pesa. Haya ni mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza mimi pamoja na huyu baba ambaye ni baba mwenye nyumba katika mji huu, ambaye muda wote yuko bize. Sijawahi kupata nafasi ya kuzungumza naye kama hivi tunavyozungumza leo, hata siku moja. Na kwa sababu muda wote mke wake yupo, mke wake ndiye ambaye yeye humshughulikia mume wake, mimi hufanya kazi zangu. Kwa mara ya kwanza nazungumza naye ni haya mazungumzo ambayo nazungumza naye. Nilimwambia hapana, asante, mama atanipa. Akaniambia hawezi kukupa, hawezi kukupa chochote, namjua. Chukua pesa hii, akikupa basi itakuwa ni nyongeza ya kile ambacho unakifanya. Nafurahi kwa sababu nyumba yangu imekuwa safi na watoto wangu pia wanafurahi. Unanisikia? Mazungumzo ambayo nimezungumza na wewe usimwambie mtu yoyote. Nakumbuka huyo baba aliweza kunipa pesa akanishikisha mkononi. Sikujua ni shilingi ngapi. Maria anasema baba huyu aliponipa pesa aliondoka zake na kurudi chumbani kwake. Maria anasema nilipoenda kuitazama hii pesa nilikuta amenipa shilingi 70,000 za Kitanzania. Baada ya kuniuliza kama mke wake ananilipa mshahara. Maria anasema nilimshukuru Mungu kama mtu ameweza kuguswa na kusema huyu mtu anaweza akajalipwa mshahara kwa sababu anamjua mke wake, basi itakuwa jambo la heri. Niliweza kuificha fedha hii na nikaendelea na kazi zangu kama kawaida. Lakini tangu hapo huyu baba akaanza kunisalimia. Akinikuta ananiambia Maria ujambo. Namwambia sijambo, shikamoo baba, marhaba. Tofauti na vile mwanzo alikuwa anapita kwa sababu ni mtu yuko busy, anapita anaondoka. Na kuna muda nikawa simuoni, na mama wa hii nyumba akawa anasema baba amesafiri, anawaambia watoto, na sikuwahi kujua anafanya kazi wapi. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu hata kwa kupata kibali kwa baba mwenye nyumba. Maria anasema siku zilizidi kusonga mbele, huyu mama hakunipa pesa yangu, lakini nilizidi kuvumilia nikiendelea kukaa hapa. Na nakumbuka siku nyingine tena toka tumezungumza mazungumzo na yule baba, siku zile anipa pesa. Nilikaa kama miezi 3 nikiwa kwenye hii nyumba bado. Nakumbuka siku hiyo huyu baba aliniambia, Maria, mama alikupa tena ile pesa? Nikamwambia hapana, safari hajanipa kabisa. Akaniambia ulivyomuuliza alikwambiaje? Aliniambia kwamba sasa hivi ana pesa, akiwa nayo atanipa. Akaniambia usijali, najua unakuwa na uhitaji na wewe pia, nitakupa hiyo pesa. Nikamwambia asante baba, nashukuru. Akaniambia usijali, kuna wakati tunapita kwenye changamoto katika maisha, haimaanishi changamoto hizo zitadumu siku zote. Sawa, kikubwa usikate tamaa. Nimependa moyo wako, ni moyo wa kutokata tamaa. Hakuna binti amewahi kukaa na sisi kwa muda mrefu hivi, kwa sababu mimi namjua mke wangu, maneno yake nayajua, lakini ni mke wangu na nampenda sana. Hakuna mwanadamu ambaye hana mapungufu, Kila mtu ana mapungufu yake, hata mimi nayo ya kwangu. Pamoja na kwamba tunamcha Mungu ni kweli, lakini haimaanishi sisi ni malaika. Kwa hiyo naomba umbebe mke wangu kama alivyo. Akikwambia kitu usikibebe ndani ya moyo. Unasikia? Msikie tu, tena mfurahie, mpende tu. Unasikia? Nikamwambia sawa baba, nakuelewa baba.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mimi napata maswali pia mengi, mtu ananiambia Vero, nikicheza kweli nitashinda? Nataka niseme ukicheza kweli unaweza ukashinda. Na ndio maana tunasema hivi, mchezo wa mshindo milionea ni vile tu ambavyo unatengeneza nafasi yako ya mshindo, ndivyo ambavyo unaweza ukashinda. Yaani usicheze mara moja ukakata tamaa, ukasema mbona mimi sijapata. Cheza mara nyingi kadri unavyoweza, unaweza ukapata. Inawezekana wewe ukawa ni mshindi kabisa. Na ndio maana kila siku baada ya ripoti ya leo unapata kusikia watu wakipata pesa zao, si ndio? Hata wewe unaweza ukawa mojawapo. Kikubwa zaidi ni kucheza. Kuna watu pia ambao bado hawajajua namna gani ya kucheza mchezo wa mshindo wa milionea. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukueleza mengi kuhusu mshindo wa milionea, lakini kutamani na wewe pia uweze kucheza. Kwa hiyo nakupa maelekezo. Kikubwa zaidi unachukua simu yako, unaenda kwenye menu ya simu yako. Ukishaenda kwenye menu ya simu yako, basi unachagua namba 4 ambayo ni lipa bill. Unaweka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937 au EFM. Alafu unaweka kiasi cha pesa ambacho tunaanza na shilingi 1000 za Kitanzania. Kwa hiyo kama una shilingi 1000 sasa hivi kwenye simu yako unaweza ukacheza kama hivi nilivyokuelekeza. Bwana ya Mungu mengi, mara ghafla pu unaondoka na kitita chako cha maana. Si utanishukuru? Lakini pia kama hauna, weka pesa kwenye simu yako uweze kucheza mchezo huu wa mshindo milionea ambao kwa hakika ni rahisi kucheza na unaweza ukaibuka mshindi. Sasa baada ya kuweka pesa yako ambayo ni shilingi 1000 za Kitanzania, unachongoja wewe ni kusubiri tu draw ya kipindi. Na draw ya kipindi inachezwa baada tu ya ripoti ya leo. Hivi sasa hivi ninavyozungumza, anza kucheza ili tunapomaliza ripoti ya leo, draw inachezeshwa hapo, wewe unaweza ukawa ni mshindi na ukapata nafasi ya kufurahia. Cheza mara nyingi kuweza kutengeneza nafasi nyingi ya mshindo. Mshindo milionea, tobo wa kiulaini. Maria anasema kiukweli, nazungumza mbele za Mungu, baba huyu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa na upendo baba huyu sana, lakini mke wake ndio alikuwa tatizo, na inaonekana kama ni mabinti kukaa hapa waliondoka kwa sababu ya manyanyaso na mateso ya huyu mama. Maneno yake, hakunyimi chakula, lakini kuna ile yani kisaikolojia unaweza ukajiona wewe si kitu, na kuto kuwalipa wadada mishahara. Lakini mimi niliweza kupewa na huyu baba kwa sababu alinipa mara ya kwanza shilingi 70,000, akaja kunipa tena shilingi 100,000. Kwa mimi mama alikuwa anamwangalia tu, wala hata sisumbuani naye. Akiniambia sina hela, na nyamaza tu, namwambia sawa mama. Hata alikuwa anashangaa, yani kuna muda hata alikuwa ananishangaa. Kuna siku akaniambia, hivi wewe Maria una tabia gani? Tabia zako hata hazisomeki. Nikanyamaza tu kimya, mimi nafanya tu kazi zangu. Maria anasema mwezi wa 12 ulifika na asili yao watu wana taratibu za kurudi kwao mwezi wa 12. Maria anasema basi mimi nikawa tu nasikilizia maelekezo, lakini maelekezo yaliyotolewa huyu mama akasema nitabaki taangalia nyumba. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo wao wataondoka. Lakini ikaonekana huyu baba yeye kuna kazi bado hajamalizia. Kwa hiyo akamwambia mke wake atangulie. Yeye akimaliza kazi zake siku mbili tatu atakuja kuungana nao huko nyumbani. Yaani kwa ajili ya kuweza kusherehekea Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa mimi nitabaki hapa. Na ni nyumba ambayo kama nilivyosema ni watu wenye maisha mazuri, vitu viko kwenye friji. Yaani hivyo. Sio nyumba ambayo haina chakula, kuna michele, kuna kila kitu humo ndani. Basi huyu mama akawa anaandaa safari zake. Nikamwambia mama nikuandalie nini na nini. Nikamwandalia kwa ajili ya watoto. Watoto wake hao wawili walikuwa wananipenda sana. Na walikuwa wanang'ang'ania twende na mimi. Yaani mimi pamoja nao tuambatane nao twende nao huko nyumbani. Lakini akawa anasema hapana, hapana. Lazima mtu abaki hapa nyumbani, hapana, hapana. Hata mume wake alimwambia twende na huyu binti. Ataenda kukusaidia kazi kule hapa nyumbani tufunge. Tatafuta tu mlinzi atalinda. Akawa anasema tufunge, mlinzi si yupo atalinda. Kwa nini tusiondoke naye? Lakini huyu mama akasema hapana, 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 atabaki hapa kulinda nyumba. Mimi nikajionea heri, yote ni mema. Maria anasema kwa hiyo aliondoka huyu mama na mimi nikawa nimebaki hapa. Nakumbuka mida ya jioni ikawa imefika, baba aliweza kurudi. Akarudi, nikaweza kumpa chakula, akaniambia njoo tukae hapa Maria.
Kweli tuliweza kukaa pamoja na huyu baba, akaniambia sasa sisi tunaondoka, tunakuacha nyumba kubwa wewe peke yako, utajisikia vizuri au tuende wote nyumbani? Nikamwambia lakini mama alisema nisiende. Akasema ni kweli, wakati mwingine tamsisitiza tutaenda wote nyumbani, sawa, utaenda kupafahamu pia na kwetu. Nikamwambia tafurahi sana siku hiyo. Akaniambia kule yuko mamangu, yuko babangu pia. Namshukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu bado wazima, wanaendelea vizuri. Yaani nikiwa naenda nyumbani nafurahia sana msimu wa mwezi wa 12. Tunajumuika pamoja na tunakula pamoja, ni kitu kizuri. Ningefurahi hata na wewe uweze kujumuika na familia yako. Sijawahi kuona ukiomba ruhusa hata kurudi nyumbani. Nakumbuka nikamwambia hata sijui naenda nyumbani kumsalimia nani. Akaniambia kwa nini? Nakumbuka baba huyu ambaye alikuwa anapenda kujua mengi kuhusu mimi, niliweza kumueleza kwa sehemu. Kwa nini nasema sina mtu wa kwenda kumwangalia? Kwa sababu hata sikuwa na mtu wa kuweza kukaa naye, na ndio maana nikaanza kuhangaika huku na huku na mpaka nimekuja kukutana na wao kufanya kazi hapa. Akasema oh, pole. Unajua kwenye maisha kila mmoja na mapito yake, lakini kikubwa unachotakiwa ni kujua maisha yanaendelea na kutokata tamaa. Nilimwambia ni kweli. Aliweza kunieleza na mimi maisha yake, akiniambia mimi nashukuru wazazi wangu hawakuwahi kuniacha, wamenipeleka shule mpaka nimeenda kusoma nje ya Tanzania, nimepata elimu, nimekuja nyumbani nikapata bahati ya kukutana na mke wangu ambaye naye tumetoka naye nyumbani, tukaoana, Mungu akatubariki watoto. Kwa hiyo sijapita changamoto nyingi sana, lakini mtu akipita changamoto namuelewa. Kwa hiyo pole sana Maria, na usijali, tuko pamoja. Maria anasema ni usiku ambao tulizungumza mambo mengi sana, mimi pamoja na huyu baba. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Maria. Maria anasema tayari ameshaanza kuzoeana na huyu baba. Baba huyu ambaye amekuwa akimuuliza maswali na kumpa pesa pale anapomwambia kama hujalipwa. Mke wake tayari kashaondoka, ameenda nyumbani kwa ajili ya kuweza kushirikia Christmas na mwaka mpya. Hapa amebaki Maria pamoja na huyu baba. Nini ambacho kinaendelea? Je, baba huyu ni mwema? Kitu gani Maria anataka kutueleza katika safari ya maisha yake? Niwashukuru sana Airtel Tanzania ambao hisani wetu wanatupa nafasi. Nikwambie kikubwa zaidi, hakikisha unakuwa na line ya Airtel ili uweze kufurahia huduma nzuri kutoka Airtel Tanzania. Lakini nikwambie tu mchezo wa Mshindi Milionea baada tu ya muda mchache kutoka sasa unaenda kuchezeshwa. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wewe ambao umecheza, na nikwambie chochote kinaweza kikatokea sekunde chache tu. Unajua mtu unaweza ukalala huna kitu ukaamka na kitu. Ndio maajabu ya mchezo wa Mshindi Milionea. Una buku yako inakuletea pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo tuendelee kucheza bwana, huu ni mchezo wa uhakika kabisa usiokuwa na ubabaishaji wowote, na watu wanaendelea kujishindia. Kwa hiyo unaweza ukawa ni wewe, na ndio maana na mimi nakwambia cheza kila siku. Shilingi 1000 yako inaweza kukupa mtaji wa biashara, shilingi 1000 yako inaweza kukupa kodi ya nyumba, shilingi 1000 yako jamani inaweza kukupa chochote kitu. Si haba. Kwa hiyo tucheze jamani, na ni rahisi sana kuweza kucheza mchezo wa Mshindi Milionea. Unaingia kwenye menu ya simu yako, unachagua namba 4 ambayo ni lipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 321111, unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, unaweka kiasi cha pesa ambayo tunaanza na shilingi 1000 za Kitanzania, na baada ya hapo unasubiri tu ya mchezo kuchezeshwa. Kwa hiyo muda mchache kutoka sasa mchezo unachezeshwa, mshindi anapatikana. Mshindi wa Milionea toboa kiulaini. Kikubwa cheza mara nyingi zaidi ili uweze kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Asante, nikutakia jioni njema.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G